Tosha kwamba tumejiandaa vilivyo kukupa taarifa za uchaguzi mdogo wa Ol Kalou. Tutakuwa tunakupeperushia matangazo hayo ili uzidi kufahamu ni kipi kitakuwa kinajiri kutoka eneo bunge la Ol Kalou. Tuangazie sasa mengine, ni kwamba maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 yakiendelea kupamba moto, kamati ya ushauri ya muungano wa upinzani imezindua jukwaa la kidijitali linalowapa wananchi fursa ya kuchagua mgombea wao wanayempendelea kupeperusha bendera ya upinzani. Upigaji kura mtandaoni umepangwa kufanyika tarehe 25 na 26 mwezi huu wa Julai, ukifuatiwa na mdahalo wa wagombea watano bora kabla ya kura ya mwisho kumchagua mgombea wanayempendelea. Orodha ya wagombea hao inawajumuisha Martha Karua, Kalonzo Musyoka, David Maraga, Rigathi Gachagua, Okiya Omtatah, Edwin Sifuna na Fred Matiang'i. Waandaji wa jukwaa hilo wanasema mpango huo ni juhudi inayoongozwa na wananchi kukuza ushiriki wa umma katika maamuzi ya kisiasa kupitia teknolojia, hususan miongoni mwa vijana. Hata hivyo, shughuli hiyo haihusiani na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC na haina hadhi ya mchakato rasmi wa uchaguzi.
The decision on who will lead the one-term movement into battle against the incumbent is too important to be left to the politicians alone. This decision belongs to the people. This decision must be a choice of the people, by the people, and for the people. We will not prevent any Kenyan from pursuing their aspirations. But make no mistake, as the Kenyan people, as the one-term movement, we will get what we want. Mchakato huu utahusisha Wakenya wote kwa jumla. Ni mchakato wa kiteknolojia. Mkenya yeyote ambaye ana simu, Mkenya yeyote ambaye ana kompyuta, ana uwezo wa kumpigia kiongozi ambaye anamtaka awe mgombea kiti cha urais katika mrengo wa one term.